Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi watumia mabomu ya machozi kutawanya waandamanaji mjini Beirut wanaolaumu serikali kwa mlipuko wa siku ya Jumanne. Rais huyu wa Sri Lanka apata ushindi mkubwa kwenye uchaguzi huku akijiandaa kumtaja kaka yake kuwa waziri mkuu. Baada ya vyama vikubwa vya kisiasa Tanzania kutangaza wagombea urais, tutawamulika kwa kifupi wagombea hao watakaochuana baadaye mwaka huu kwenye uchaguzi mkuu. Na katika habari za michezo usiku huu, ligi ya mabingwa Ulaya yarejea. Real Madrid wako kwenye dimba la Etihad kujaribu kupindua meza baada ya kuchapwa na City 2-1 kwenye mchezo wa kwanza. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanaonya juu ya tishio la uhaba mkubwa wa chakula pamoja na ukosefu wa huduma za afya kufuatia mlipuko wa siku ya Jumanne jijini Beirut ambao umesababisha vifo vya watu 154 huku wengine 5,000 wakijeruhiwa na robo milioni wakipoteza makazi yao. Shirika la Mpango wa Chakula Duniani WFP linajiandaa kuleta unga wa ngano na nafaka nchini Lebanon baada ya ghala kuu la nafaka nchini humo kuteketea. Beryl Wambani anatusimulia zaidi.
Siku ya tatu baada ya mlipuko, moshi bado unafuka kutoka kwa vifusi vya bandari ya Beirut iliyoharibiwa. Idhaa ya Kiarabu ya BBC imepelekwa hadi kitovu cha mlipuko na kikosi cha uokoaji cha Ufaransa wanaoendelea kutafuta manusura. Kwa kuwa juhudi za kutafuta walionusurika zinaendelea, hili huenda likawa jambo la faraja kwa baadhi ya wakazi wa Beirut, kama mwandishi wa BBC aliye maeneo hayo anavyoripoti.
This is Port of Beirut,
Hivi ndivyo bandari ya Beirut ilivyokuwa. Sasa tunawafuata waokoaji kutoka Ufaransa. Tunatumai kupata manusura. Mbwa hawa wanasaidia kutafuta, pengine kuleta matumaini, matumaini ambayo yataondoa huzuni kwa familia nyingi Lebanon.
of many Lebanese families.
Lakini uharibifu wa ghala kubwa zaidi la nafaka nchini Lebanon kunawapa wasiwasi jamii ya kimataifa. Na sasa shirika la mpango wa chakula duniani linapanga kupeleka msaada wa nafaka na unga kwa haraka ili kujaribu kuzuia baa la njaa katika nchi ambayo tayari ilikuwa ikisuasua kiuchumi hata kabla ya mlipuko wa Jumanne. Naye nahodha wa meli inayomilikiwa na kampuni ya Urusi ambayo ilisafirisha kemikali ya ammonium nitrate hadi Beirut mwaka 2013 kabla ya shehena hiyo kuzuiliwa baada ya mzozo kuhusu ada ya bandari, ameiambia BBC kuwa Lebanon walitakiwa kutatua tatizo hili na kuepusha janga miaka 7 baadaye.
Поскольку власти Бейрута знали, что груз опасный, что ему нельзя находиться в порту.
Mamlaka nchini Beirut zilifahamu kuwa ni shehena hatari na haifai kuhifadhiwa bandarini.
Вот. Когда Гречушкин захотел, чтобы мы ушли на Кипр,
Walitakiwa kumlipa mmiliki wa meli ili aiondoe. Ingewagharimu dola laki kadhaa tu ili kuiondoa hapo bandarini, lakini wakaing'ang'ania.
так они должны были, по идее, еще дать ему пару сотен тысяч долларов, чтобы он только забрал это судно,
Je, hiyo ni busara? Naelewa walitaka pesa, lakini ikiwa wangefahamu hatari ya mlipuko, wasingefanya hivyo.
чтобы не было у них головной боли в порту. А они его не отпустили. Ну это что, разумно?
Huzuni, mshtuko na hasira mjini Beirut. Maandamano ya jana usiku dhidi ya serikali hayakuwa makubwa, lakini ni kuwa hali ya siasa nchini Lebanon ni tete. Wengi wanawalaumu viongozi kwa kupuuza hatari ya kuhifadhi kemikali nyingi hivi kwa miaka 6 katika mji mkuu. Wakazi sasa wanalazimika kusaidiana kadri wanavyoweza. Huku majengo mengi ikiwa imeharibiwa, Umoja wa Mataifa sasa unasema kuwa watoto 100,000 ni kati ya wale walioachwa bila makazi kutokana na uharibifu wa Jumanne. Beryl Wambani, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ndege iliyokuwa na abiria 190 imeanguka wakati ikitua Katika uwanja wa ndege kusini mwa India. Vyombo vya habari nchini humo vinasema ndege hiyo ya shirika la ndege la India iliyokuwa inatoka Dubai iliteleza wakati ikitua kutokana na mvua kubwa iliyokuwa inanyesha wakati huo. Ilianguka bondeni na kuvunjika vipande viwili. Ilikuwa inasafirisha abiria waliokuwa wamekwama nje ya nchi wakati wa janga la korona. Shughuli za uokoaji bado zinaendelea. Mwandishi wa habari wa Kenya Yasin Juma ameachiliwa kwa dhamana na mahakama moja nchini Ethiopia. Mahakama iliamuru aachiliwe baada ya polisi kushindwa kuwasilisha ushahidi kuonyesha alifanya uhalifu. Juma alikuwa anafanya kazi na kiongozi wa upinzani nchini humo alipokamatwa mwezi uliopita kwa madai ya uchochezi na kuhusika katika vurugu. Waislamu wamehudhuria swala ya Ijumaa katika misikiti mjini Lagos, Nigeria baada ya kuondolewa kwa masharti ya COVID-19. Lagos ndio mji wenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya korona nchini Nigeria. Makanisa nayo yataanza ibada zao siku ya Jumapili. Rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa amepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa ubunge uliofanyika nchini humo. Matokeo yanaonyesha chama chake kimepata theluthi mbili ya wingi bora kwa viti vinavyohitajika kufanyia mabadiliko kikatiba. Bwana Rajapaksa maarufu sana miongoni mwa kabila la Wasinhala linachukua asilimia 75 ya idadi ya watu wote wa Sri Lanka. Anatarajiwa kumteua rasmi kaka yake mkubwa kuwa waziri mkuu. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Chama cha Rais Gotabaya Rajapaksa, Sri Lanka People's Front, kimepata ushindi wa kishindo katika uchaguzi wa wabunge. Matokeo yanaonyesha Bwana Rajapaksa anayeonekana hapa wakati wa kampeni amekifanya chama chake kipate theluthi mbili ya wingi wa viti vya ubunge. Anataka kumweka kakake mkubwa Mahinda kuwa waziri mkuu.
Tulikuwa na uhakika mkubwa wa ushindi huu. Hata hivyo, tumeona watu walivyotuamini kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wameukubali mpango wetu wa siku za usoni tuliowaletea kupitia ruwaza ama ilani yetu.
Upinzani umeng'olewa, hawakuweza kuhimili kikumbo cha Rajapaksa.
The majority of Sinhala masses, look at the southern province, more than 70% has voted with the government.
Wingi wa umma wa Sinhala walipigia kura upande wa serikali. Ukiangalia jimbo la kusini, zaidi ya asilimia 70 walifanya hivyo.
So that shows what is their slogan and what is their platform.
Hiyo inaonyesha jinsi jukwaa lao lilivyo. Ni kujenga nchi inayoegemea zaidi utaifa wa kabila la Wasinhala.
Platform is to create pan-Sinhala state.
Ushindi wa uchaguzi huu kwa chama cha Rais Rajapaksa si kitu cha kushangaza kwa raia wa Sri Lanka, lakini wakati huo huo wanaharakati wa haki wana wasiwasi kuwa serikali inaweza kujaribu kubadilisha katiba, kumpa rais madaraka makubwa zaidi. Wanadhani ikitokea hivyo inaweza kusababisha utawala wa nguvu ya kiimla. Akina Rajapaksa ni maarufu sana miongoni mwa kabila kubwa la Wasinhala kwa kuwashinda waasi wa Tamil Tigers waliotaka kujitenga mwaka 2009. Maelfu walipotea katika vita na ndugu hawa wa Rajapaksa wanatuhumiwa kwa kukiuka haki za binadamu. Wanakana mashtaka hayo.
Nafikiri hakuna utashi wa kisiasa kukabiliana na yaliyotokea huko nyuma. Kuna hii dhana ya kusema hebu tusonge mbele na kusahau yaliyopita. Kwa bahati mbaya, kuna watu bado wanakumbuka hilo kwa sababu walipoteza ndugu zao, familia zao na hata mali zao.
Kipaumbele cha serikali hii mpya kitakuwa ni kufufua uchumi na kutengeneza ajira. Hizi zinaweza kuwa ni changamoto kubwa zaidi kuliko ushindi uliopatikana kwenye uchaguzi. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Nchini Tanzania, wiki hii imekuwa ya harakati nyingi za kisiasa wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi wa mwaka huu. Chama kikuu cha upinzani Chadema kimempitisha rasmi mgombea wake wa urais, huku chama cha ACT Wazalendo ambacho kinaonekana kukua kwa kasi nacho kikitangaza mgombea atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Mbali na hayo, vipo baadhi ya vyama vya upinzani ambavyo bado havijafanya uteuzi wao wa wagombea urais. Tuangalie sasa wasifu mfupi wa baadhi ya wagombea wa vyama vikuu vitatu. Kwanza, Rais Dr. John Pombe Magufuli mwenye umri wa miaka 60 ndiye aliye madarakani kwa sasa na anatetea kiti chake kupitia Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Kama atashinda, basi itakuwa muhula wake wa pili na wa mwisho kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya nchi hiyo. Dr. Magufuli pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Kusini mwa Afrika SADC, na anamalizia ngwe yake ya mwisho mwezi huu. Mgombea mwingine ni Tundu Lissu, naye umri wake ni miaka 52. Hii ni mara yake ya kwanza kugombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema. Ni wakili na alikuwa mwanaharakati kwanza kabla ya kuwa mbunge mwaka 2010. Aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS kabla ya kupigwa risasi mjini Dodoma, na pia ni makamu mwenyekiti wa Chadema. Mwingine ni Bernard Membe mwenye umri wa miaka 66 ambaye ni mgombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Aliwahi kuwa mbunge kwa miaka 15 na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania kwa miaka 8. Hili ni jaribio lake la kwanza kabisa kugombea nafasi hiyo kupitia chama cha upinzani ACT Wazalendo. Aliwania nafasi hii kupitia CCM mwaka 2015. Hata hivyo, japo aliingia tano bora kupitia chama hicho, Bwana John Magufuli ndio aliibuka kidedea. Bwana Membe alifukuzwa CCM mwaka huu. Tukiangazia upande wa Zanzibar, vyama hivi pia vimewachagua wawakilishi wao katika visiwa hivyo. Chama cha CCM kimemchagua Dr. Hussein Mwinyi, hao unamuona hapo, umri wake ni miaka 53, kama mgombea wa urais Zanzibar. Bwana Mwinyi ameshika nyadhifa mbalimbali za uwaziri na unaibu waziri kwa miaka 20 kwenye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kuwa waziri wa afya na waziri wa ulinzi kabla ya kutangaza nia ya kugombea urais wa Zanzibar. Amewahi pia kuwa mbunge pande zote mbili, bara na visiwani. Chama kikuu cha upinzani Chadema nacho kimemchagua bwana huyu Said Issa Mohamed mwenye umri wa miaka 41 kukiwakilisha visiwani huko. Hii ni mara yake ya kwanza kujitosa katika kinyang'anyiro hicho cha urais. Said Issa Mohamed ni makamu mwenyekiti wa Zanzibar kupitia chama cha upinzani tangu mwaka 2009. Ni mwanazuoni wa dini ya Kiislamu na mwalimu wa lugha za Kiswahili na Kiarabu. Naye mwingine ni Maalim Seif Sharif Hamad, mgombea wa ACT Wazalendo. Maalim Seif mwenye umri wa miaka 76 ni mwanasiasa mkongwe wa Zanzibar na alikuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani CUF kabla ya kuhamia ACT Wazalendo mwaka 2019. Mpaka mwaka 1988 alikuwa CCM akiwa ameshika nyadhifa mbalimbali za uongozi kisiwani humo ikiwemo waziri kiongozi. Pia alikuwa makamu wa kwanza wa rais katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Hii itakuwa mara yake ya sita kugombea nafasi hiyo akiwa upande wa upinzani. Naam, tuungane sasa na mchambuzi wetu ambaye pia ni mwandishi wa habari mwandamizi akiwa Dar es Salaam, Ezekiel Kamwaga. Umesikia orodha hiyo ya wagombea ambao watakuwa wanachuana. Labda kwa kwanza niseme tu kwamba pengine ujio wa Tundu Lissu na Bernard Membe utaleta chachu kidogo katika kampeni ambazo tunatarajia zitaanza hivi karibuni.
Ndio sababu wakati Tundu Lissu anarejea kulikuwa kuna msemo kutoka kwenye chama cha Chadema wanasema game changer, kwamba ni mtu ambaye anakuja kubadili game ilivyokuwa, na ujio pia wa Bernard Membe, mtu ambaye amekuwa kwa zaidi ya miaka 8 kwenye wizara nyeti ya mambo ya nje, mwanasiasa mkongwe, jasusi huyu pia kumekipa nguvu chama cha ACT ambacho kama upungufu ulikuwa ni kukosa watu wa hiyo kadi, pamoja na Bernard Membe umekifanya kichama kinaonekana kina watu ambao wanatosha. Kwa hiyo watu hawa wawili kwa kweli wamechangamsha sana uchaguzi wa mwaka huu.
Naam. Na tukirejea mwaka 2015 tuliona hamasa kama hii upande wa upinzani, wakati huo Edward Lowassa akienda upande wa upinzani akienda Chadema, na uchaguzi ukawa kwa mara ya kwanza naweza kusema kwamba ulikuwa ni wavuta ni kuvute. Unadhani kitu kama hicho kitarejea, ingawa Bernard Membe ameonekana kupendekeza kwamba haitakuwa kama 2015?
Kwa chaguzi zile ambazo kunakuwa kuna rais anatoka madarakani zinakuwa tofauti kidogo na hizi ambazo kuna rais ambaye yuko mpya kuingia. Kwa hiyo uchaguzi ulikuwa mgumu. Hata mwaka 95 wakati mzee Mwinyi anaondoka pia uchaguzi ambao alikuwa Agustino Mrema na Benjamin Mkapa marehemu nao ulikuwa mgumu. Kwa hiyo ni chaguzi tofauti mara nyingi inapokuwa rais anaondoka na uchaguzi ambao kuna rais ambaye yuko madarakani. Kwa hiyo uchaguzi huu pia una ugumu wake, una changamoto zake, lakini bila shaka hauwezi kuwa namna ambayo ingekuwa kama ungekuwa na rais ambaye anamaliza muda wake madarakani. Rais akiwa madarakani anakuwa na faida, na kitu kibaya zaidi kihistoria ni kwamba uchaguzi unapokuwa
Naam.
Kwenye uchaguzi. Kwa mfano uchaguzi wa mwaka 2010, wakati Rais Kikwete akiwa anaingia mara ya pili, watu waliojitokeza kupiga kura walikuwa
Na Bwana Kamwaga.
40% tu, yani katika kila watu 10 waliojiandikisha 4 ndio walienda na mara. Yes, kwa hiyo hizi chaguzi changamoto kubwa upinzani itakuwa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakwenda kupiga kura, kwa sababu ndio changamoto kubwa inayojitokeza katika uchaguzi ambaye kuna rais yuko madarakani.
Asante sana Ezekiel Kamwaga, natamani sana tungeweza kuzungumza, lakini laini yako sio nzuri sana. Na hivyo itabidi tukatishe tu kwa leo, lakini shukran sana, tujaribu kuzungumza tena hili swala, hatujalimaliza. Lazima tuliangalie kwa karibu kabisa. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke, na sasa ni habari za michezo. Tuende kwake Zuhra Yunus.
Hatimaye baada ya kimya kirefu, ligi ya mabingwa Ulaya inarejea tena usiku huu katika ngazi ya timu 16 bora. Kuna mechi mbili usiku huu. Mechi hizo zitacheza muda mfupi kutoka sasa. Manchester City wanawakaribisha Real Madrid kwenye dimba la Etihad. City wanaongozwa kwa mabao 2-1, ushindi waliopata mapema mwaka huu kabla ya michezo kusimama kutokana na janga la corona. Manchester City ambao wamemaliza katika nafasi ya pili kwenye ligi ya England msimu huu wanaona hautakuwa mchezo mwepesi, lakini wanataka kulibeba kombe hili la Ulaya.
We want to win this competition for sure.
Kwa hakika tunataka kushinda michuano hii, na kufanya hivyo lazima tuzifunge timu kama Real Madrid.
And for winning this competition, you have to beat Madrid, teams like Madrid.
Lazima tushinde na kusonga mbele katika raundi zijazo.
So we cannot expect another issue. If you want to win.
Real Madrid tayari wameshinda ubingwa wa La Liga, wanashuka dimbani bila ya beki wao Sergio Ramos ambaye alionyeshwa kadi nyekundu katika mchezo wa duru ya kwanza. Real pia haitakuwa na mshambuliaji wake Gareth Bale ambaye meneja Zinedine Zidane amesema hakutaka kusafiri na timu kuja Uingereza.
Ahora Gareth Bale es jugador de Real Madrid. Eso
Gareth Bale ni mchezaji wa Real Madrid. Hakuna kilichobadilika.
no cambia nada.
Ni mchezaji wa Real Madrid na ninaheshimu hilo kama wengine.
Es jugador de Real Madrid y yo respeto eso como todos y ya está.
Ameamua kutocheza na ndicho ninachoweza kusema.
Ha preferido no jugar, es la única cosa que te puedo decir.
Tuko hapa na wachezaji wengine wote, na wote hao wako tayari kwa ajili ya mchezo.
El resto, nosotros estamos aquí, todos los jugadores, toda la gente que está aquí para el
Tunaangazia jambo hilo moja tu.
Mechi nyingine usiku huu ni kati ya Juventus wanaokutana na Lyon. Lyon walipata ushindi wa goli 1-0 katika mchezo wa awali. Meneja wa Juventus Maurizio Sarri anakabiliwa na shinikizo kali licha kuchukua ubingwa wa Italia mwezi uliopita. Tukiangazia habari za usajili hapa Ulaya, Arsenal wanakaribia kukamilisha usajili wa kiungo wa Chelsea Willian. Mkataba wa mchezaji huyu kutoka Brazil unaisha siku ya Jumapili mara baada ya mchezo wa Chelsea wa klabu bingwa Ulaya. Hakuna makubaliano bado, lakini inaonekana atafanikiwa kufuata nyayo za David Luiz na kutoka darajani kwenda Imarati. Wakati huo huo, mchezaji wa zamani wa Arsenal na Manchester United Robin van Persie amerejea katika timu yake ya zamani kama kocha. Van Persie alicheza katika klabu hiyo ya Feyenoord msimu 2018-2019 na sasa atafanya kazi chini ya meneja Dick Advocaat. Kazi yake itakuwa kuwanoa washambuliaji. Tangu alipostaafu soka, Van Persie amekuwa akifanya kazi za uchambuzi wa soka katika vyombo vya habari hapa Uingereza. Nchini Tanzania kesho kutakuwa na mchezo wa hisani ulioandaliwa na nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta akishirikiana na msanii maarufu Ali Kiba. Mchezo huo wa ihsani utachezwa jijini Dar es Salaam ukiwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia katika sekta ya elimu nchini Tanzania. Mbwana Samatta ni Mtanzania wa kwanza kucheza katika ligi kuu ya England baada ya kujiunga na Aston Villa mapema mwaka huu. Mchezo huu utahusisha timu mbili, moja ya Samatta na nyingine ya Kiba. Tangu kuanza kwa mechi hizi za hisani miaka mitatu iliyopita, timu ya Ali Kiba imekuwa ikipokea kichapo kizito.
Kiukweli si safari hii katika mashindano yetu ya Nifuate 2020, kwa kweli nimeamua kujipanga vizuri zaidi kutokana na sitaki kupata aibu niliyoipata kipindi kilichopita. Kwa hivyo ni mambo ambayo lazima sasa hivi Samatta akae fungwe. Nimeamua.
Ni hayo tu katika michezo usiku huu.
Usimfananishe King Kiba na King Kibaden, vitu viwili tofauti kabisa. Naam, twende nchini India. Kumekuwa na matangazo mengi kuhusiana na COVID-19 kupitia taarifa za runinga na mikutano ya waandishi wa habari, lakini maelezo haya mengi hushindwa kuwafikia zaidi ya viziwi milioni 5 na wengine wenye matatizo ya kusikia nchini humo, hivyo hushindwa kupata msaada muhimu Na huwa katika hatari ya kupata habari ambazo si sahihi. Baadhi ya wanaume na wanawake nchini India wameamua kutayarisha video kwa kutumia lugha ya ishara na kuziweka katika mitandao ya kijamii kama suluhu ya jambo hilo. Alex Murithi anatueleza zaidi.
पहले हम मास्क को लेकर,
Vaeni barakoa na mzuie kuenea kwa COVID-19, anasema Waziri Mkuu wa India Narendra Modi.
2 गज की दूरी को लेकर।
Tumesikia matangazo rasmi ya mwongozo wa kiafya kutoka kwa maafisa wa serikali, lakini hayana maana sana kwa Satish Kumar na familia yake ambao wote ni viziwi.
Ministry of Human Resource and Development ने कोविड-19 मैनेजमेंट के लिए एक training module launch किया है, जिसका नाम है integrated government online.
Watu ambao wanaweza kusikia wanaweza kuelewa matangazo haya katika runinga na vyombo vingine vya habari, lakini sisi hatuwezi. Wakati waziri kiongozi wetu alipotangaza chakula cha bure na faida nyinginezo wakati wa kutotoka nje, sikuelewa mengi. Nilijaribu kusoma maandishi katika runinga, lakini hamna maelezo kamili.
La utangazaji huwa na taarifa moja ya habari kila siku kwa lugha ya ishara. Vinginevyo huwa ni mitandao ya kijamii ya serikali ambayo huchapisha taarifa kwa lugha ya ishara, lakini hawafikii wengi.
Schools, colleges, educational and coaching institutions will remain closed.
Makundi ya kujitolea sasa yanajaribu kulijaza pengo hilo.
Chama chetu kina wanachama viziwi, lakini pia tuna watu wa kujitolea ambao wanasikia na kuzungumza na wanafahamu lugha ya ishara. Wakati nchi ghafla ilipokuwa katika hali ya kutotoka nje, tuliwaomba wafanye kazi wakiwa nyumbani kwa hali ya kujitolea na watafsiri habari mpya muhimu kwa kutumia lugha ya ishara. Hili ilikuwa muhimu kwa jamii ya viziwi.
Tafsiri zao za moja kwa moja za mikutano na waandishi habari kutoka nyumbani hutazamwa na maelfu katika mitandao ya kijamii. Baadhi ya wanaojitolea huandika, hunasa filamu na kuhariri taarifa za habari zao wenyewe kwa lugha ya ishara. Pia huwasaidia jamii ya viziwi kutofautisha habari za uongo na zile za kweli.
നമസ്കാരം, നിഷ് ന്യൂസിലേക്ക് സ്വാഗതം. ഇന്നത്തെ പ്രധാന വാർത്തകൾ.
My friends asked me and called me for they got
Marafiki huniuliza na kunipigia kwamba wamepata maelezo kuwa ikiwa watajinyunyizia kileo mwilini ili kuweza kuzuia virusi vya korona, au wakitumia majimaji ya kitunguu saumu mwilini watazuia virusi vya korona. Kwa hiyo walipata habari ambazo nadhani sio za kweli.
I think that's a false information.
Wanatafsiri mwongozo muhimu kutoka kwa Shirika la Afya Duniani WHO, na huwa hawasahau Bollywood katika kuwaletea jamii ya viziwi nchini India huduma muhimu za umma kutoka kwa watu ambao ni nyota. Alex Mureithi, BBC.
Na habari zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Unaweza kupata taarifa za zaidi za mlipuko wa mjini Beirut na taarifa hiyo ya ndege ambayo imeanguka nchini India ikiwa na abiria zaidi ya 150 utapata katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hali kadhalika habari za michezo na makala mbalimbali za kusisimua kabisa. Kabla ya kukamilisha matangazo haya kwa muktasari tu usiku huu ni kwamba rais wa Lebanon Michel Aoun amesema kuwa japo hakuna ushahidi, uchunguzi wa mlipuko wa Jumanne unaangalia pia kubaini iwapo ilikuwa shambulio la bomu au roketi. Raia wengi wa Lebanon wanailaumu serikali wakitaka uchunguzi huru na wa kimataifa kuendeshwa. Na rais wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa amepata ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi wa bunge uliofanyika nchini humo. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Tutakuwa hewani tena Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke. Usiku mwema, weekend njema, alamsiki.